Yangu.
Karibu baba.
Asante.
Karibu. Karibu kae baba.
Asante sana.
Karibu.
Asante sana.
Mama! Mama! Mama!
Kuna nini kwani?
Dadi, shikamoo.
Marahaba.
Yule mama mbona kaondoka humu ndani?
Kwani huyo mama ni nani?
Ni mama rafiki yangu.
Wewe Lucas. Yaani una marafiki mpaka mama zao unawaleta humo ndani?
Hapana, ni msaada tu, maana nimemtoa hospitali, kwa hiyo amekuja hapa mara moja.
Okay. Tuache nayo. Hebu kaniandalie chakula. Na mimi nina njaa sana. Gota. Gota. Maria.
Abe.
Nenda ukasaidia na dada yako kutengeneza chakula. Bwana Gota,
Ndiyo mkuu.
bila shaka nilikuachia mambo ya ulinzi na kuhakikisha kwamba hapo pote panakuwa salama.
Ni kweli.
Lakini sasa huyu mama ni nani?
Mama huyu anafahamiana na Nucleat. Walikuja na Nucleat, mimi nimewapokea, ila sikumfahamu mama ni nani. Sababu niliwapokea kwa sababu Nucleat ni mtoto wa familia hii, ni mtoto wa hapa, naye ni bosi wangu pia. Ndio maana sikupenda kuhoji maswali mengi.
Ni kweli lakini bado matatizo ya binti yangu, najua kuleta watu humu ndani, watu ajabu ajabu wanafanya vitu vya ajabu, yaani inaletea shida. Kwa sababu nini? Mimi jukumu niliyokupa kweli ni ya kulinda na kuhakikisha kwamba usalama, lakini sasa kuwaleta watu kama hao, je, ningekuja na wageni kama wale wanaokujaga siku zote, eh?
Ndio.
Alafu wanakuta kuna vituko vinafanyika kama hivi, mtu anakuja anakimbia anatoka, inakuwaje? Huoni kwamba ingeleta picha tofauti?
Naileti picha nzuri.
Hili sio mbaya, mambo mengine lakini
Mimi namshukuru Mungu, familia iko mikono salama. Nimejitahidi kuzingatia majukumu yangu uliyoweza kunikabidhi, ila pole sana na safari.
asante. Nafikiri safari yetu tumeenda tumerudi salama.
Hapa. Unajua hapa unaponiona nimetoka kule hospitali. Daktari ameniambia kwamba ulienda, amewaruhusu leo mmetoka. Mamangu hali yake imekaa sawa. Kwa hapa unaponiona hea hea hii nilikuwa nakuja kwako.
Ni kweli mama yako hospitali nimeenda kumchukua na tumeruhusiwa na dokta akasema kwamba anaendelea vizuri, hali yake itakaa sawa, lakini tu azingatie dawa. Nimekuja naye hadi nyumbani, nimemwacha
Umwacha kule kule.
yani nimemwacha pale sebuleni, nikamwambia mama, naomba ukae hapa nikakutafutie chakula. Sasa nataka kumwandalia chakula, nakutana naye mlangoni. Mlangoni yani unajua yani kama mtu akachanganyikiwa, akachukua vitu vyake katoka. Namwambia mama rudi, namuita mama, mama hafanyaje, haitiki. Kwa hiyo nikaondoka bila kuaga, yani nahisi hali yake bado haijakaa sawa.
Sasa Nuclear tunaruhusu vipi? Na wakati tunajua yule mama mimi umemtoa hospitali umempeleka nyumbani kwenu. Sasa umemruhusu vipi ili atoke?
Jamani Kisela, mbona sasa unaongea yote hayo? Kwani hujui jinsi gani mimi na wewe tumehangaika kumtafuta mamako?
Katika hili mimi siwezi kukuelewa hata kitu kimoja. Kwa sababu mimi kama mimi unajua jinsi gani ninavyohangaika kuhusu mamangu. Leo hii umekuja umemchukua hospitali umekuja naye nyumbani kwenu unamwacha anaondoka. Wewe unapenda sana mimi ninavyopata tabu, si ndio?
Unanichanganya basi.
Mimi nakuchanganya wewe au wewe ndio unanichanganya mimi? Mimi nakuchanganya wewe au wewe unanichanganya mimi? Sipendi unione upande wangu. Yaani katika siku umeniboa namba moja hii. Kutegemea kabisa haya yangetokea. Nimekuja na furaha zangu nakuja hapa na hapa unanitibua furaha yangu yote. Eh? Niko nakuona mtu mzuri unanijali unanipenda, kumbe ni mtu ambaye unanifanyia mambo tu ya mauzauza. Nucleat wewe unaruhusu mama anaondoka katika mikono yako.
Kisela. Kisela, sasa unaenda wapi?
Jamani, marahaba.
Hey, shikamoo. Habari ya muda mrefu.
Nzuri.
Eh.
Una furaha kama zote mjukuu wangu.
Sawa sawa.
Yaani nafurahi.
Ah, kwa kweli muda mrefu kweli bibi.
Yaani furaha mpaka imepitiliza.
Sawa.
Karibu sasa.
Asante.
Tuweke vizuri.
Ah. Ah, usijali bibi yangu, acha.
Naona leo nitalingalinga.
Mwili wako upungui ule ule.
Aja. Nahangaika na makuni moja kwa moja.
Ndio. Bibi, nashukuru kama nyinyi mko wazima, lakini mimi bibi yangu sina amani kabisa, wala sina raha. So kama mimi mtoto wa kiume nimetoka hapa na ujasiri wangu, huwa naenda kumtafuta mama yangu na nimrudishe hapa, lakini nimefeli. Bibi, mimi nimehangaika sana tena sana, nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, kweli nilifanikiwa, nimempata, lakini muda mchache tu akanipotea tena katika mikono yangu. Nimeingia tena mtaani, nimehangaika, nimehangaika, sijampata, nimerudi kijijini hapa.
Pole sana mjukuu wangu.
Asante bibi yangu.
Mamako karudi yupo.
Nini?
Karudi mamako.
Bibi, acha masiala. Mamangu amerudi kama neno lako kama sijasikia. Mamangu amerudi vipi?
Amerudi mzima wa afya kabisa.
Bibi, ngoja. Unajua kuna wakati mwingine wa masihara na kuna wakati mwingine wa kusema ukweli. Sasa bibi, kwani unataka kunitania mimi katika hili?
Nimekwambia mamako karudi mzima kabisa na sasa hivi kaenda kuteka maji kisimani.
Bibi, unajua kuna wakati mwingine natakiwa mimi
Kweli. Hata hivyo yule
mamangu. Mama.
Mama.